Ni kweli Feitoto alirejea kambini?
Hapana, Feitoto hakurejea kambini. Na katika siku, maana mimi huwa nakubaliana na Edo mara chache sana kwa mwaka.
Ndio.
Katika siku nilikubaliana naye ni andiko ambayo iliweka jana.
Ah.
Mara chache sana ndio Edo huwa anatulia na unajua alikuwa akafanya kazi miaka 20 sasa hivi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo 2022 hii huwa anagusagusa tu. Yaani kazi kama Edo kashafanya mwaka 90, mwaka 2000, 2005 ndio alikuwa Edo. Kwa sasa hivi anagusagusa tu.
Yeah.
Sasa jana akagusa kitu kuhusu Feisal na alikuwa sahihi kwa 100%.
Mm.
Hii issue ya Feisal mmeitreat kama Yanga na Feisal, Feisal ndo Mbappe. Yaani yuko Paris, Yanga iko Dar es Salaam. Sasa waandishi hawana access ya kwenda Paris kuchukua taarifa za Feisal. Wakati hili swali ni Dar es Salaam na Unguja hapo. Yaani ni boti tu 25,000. Si ndio bwana? Yaani ni kiasi cha waandishi kwenye zile stories za kiuchunguzi ni mtu
Yeah.
Yeah.
kuchukua boti hapa, anakwenda Zanzibar, anakwenda kufuatilia taarifa ya Feisal. Familia yake ipo.
Mm.
Angeenda kuhojua vizuri pale mkajua anaendeleaje. Ameripoti kambini Feisal Avic. Kaka, ushafika Avic?
Imefika.
Ushafika?
Eh.
Pale Avic kuna uzio ambao tukitrain ndani watu hawawezi kuona.
Mm, mm.
Hakuna. Wewe hujafika unasema mimi hujafika.
Yeah, yeah.
Hakuna huo uzio ambao ukiweka tu wewe unafika nje mazoezi huwezi kuona ndani.
Alikamwe bana.
Watu pale wa kule Kimbiji wanaangaliaga mazoezi ya Yanga kunje tu ukisimama.
Eh.
Kwa hiyo Feisal angekuwa amefika pale, sio sisi. Hata wananchi wangepiga picha bana. Bana Feisal huyu hapa.
Yeah, ni kweli.
Usimuona leo ametrain huko uwanja wa Mao kule, mtu karekodi
Eh. Eh.
Ameonekana.
na simu yake, bana Fei huyu huku huyu.
Eh, ndio.
Sasa hii kazi ilibidi ifanywe na waandishi.
No.
Ndio hichi kitu yeye amesema, yani issue mmeiripoti kwa upande ambao sio sahihi.
Msimamo wa Young Africans upoje juu ya sakata hili?
Tulishautoa msimamo wetu. Tulishautoa tukawaeleza wanachama wetu na tukakiri kwamba Feisal amewasilisha barua ya kuomba kuvunjwa mkataba wake, na sisi kama club tukamkumbusha kijana wetu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Maana unajua Feisal ni kijana ambaye ana ndoto kubwa sana. Sisi tuna appreciate sana talent yake na tunajua Feisal anaelekea wapi kuwa mchezaji mkubwa sana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukamkumbusha kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye mkataba wako utakuwa ukae chini upitie vizuri. Yanga haiwezi kumzuia mchezaji kuondoka.
Yeah.
Sababu sisi katika revenue za club shehe, ukiondoa gate collection sijui nini na nini na nini, kuna football collection ambayo hiyo football collection unaipata kwenye hizo transfer.
Mm.
Yaani sisi revenue yetu lazima pia tugenerate pesa kwenye kuuza wachezaji. Hatuwezi kila siku sisi tunasajili tu mtu kwa milioni 400, milioni 100 ngapi, hatuwezi kuuza wachezaji. Kwa hiyo hatujamzuia mtu kuondoka.
Mm.
Tulimkumbusha kijana wetu Feisal taratibu ambazo zipo kwenye mkataba wake na kanuni za kufuata.